Namna hiyo. Na haya ndio niliyowaambia hata wanaharakati wanaopiga kelele Tanzania, wote tunaonewa. Sasa nendeni mkamtetee kule Maduro. Mbona Maduro amechukuliwa Ikulu kapigwa pingu za miguu na mikono tena kwa nyuma namna hii. Na mke wake jela na yeye jela na yeye ndo. Haya, Mange Kimambi huko Marekani kwa mbona hujamwambia Trump kwamba mwachie Maduro? Umemwonea? Na yule Ali Madoo sijui channel gani yule alikuja hapo kimbele mbele kweli alikuja hapa akatoa ripoti za uongo. Wa CNN. Mbona hujamwambia Trump kwamba unaonea watu? Acha huyo. Na wale vibaraka wote ambao wanaitwa wanaharakati, mbona wako hapo wamekaa kima maufyanta? Waende kamwambie sasa Trump, Trump umemwonea Maduro. Na walifikiri kwamba pale Venezuela eti akiondolewa Maduro watapewa wapinzani. Marekani Yahudi yule. Marekani hakupa wewe mpinzani. Marekani anatetea maslahi yake, sio maslahi ya watu. Amemtoa Maduro kampa yule leo chama cha Maduro, kaambia kaa hapa. Na ameshachukua mapipa petroli chungu mzima, ananyonya petroli. Kwa hiyo hata Tanzania mnaojidanganya mnapoteza muda tu kutengeneza chokochoko, mara mwingie kwenye dini, mara mbebe miamvuli ya dini, mbebe Biblia, mbebe misahafu, mnafikiri mtahurumiwa. Mabwana, ukitaka haki, haki iko kwa Mungu. Duniani hakuna haki. Wewe tenda mema, Mungu akakulipe haki.